Mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba mupo salama siku hii ya leo ya Jamhuri Day tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023. Karibu niweze kukusogezea yale ambayo yameweza kujiri. Ningependa kuweza kujua ungeweza kumtakia nani siku hii ya Jamhuri Day mema. Kivyangu mimi namsherehekea na kumtakia kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Baba Raila Amolo Odinga siku njema ya Jamhuri Day, kwa sababu ni mengi ambayo ameweza kupigania katika taifa hili la Kenya ili mambo yaweze kuwa sambamba. Kwa hivyo kivyangu na usimamizi wa Kenyan Media tunamsherehekea na kuweza kuhakikisha kwamba tunamtakia siku njema ya Jamhuri Day Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya. Je, wewe ungemtakia nani siku njema ya Jamhuri Day? Na kupea nafasi uweze kuniambia kupitia kwa kitengo cha commenting section. Twende mbele. Siku ya tarehe 12 Jumanne mwezi wa 12 mwaka 2023, mambo hayakukuwa sawa kwa William Samoei Ruto upande wa UHURU Gardens, mahala ambapo aliweza kutangaza kwamba ni mahala ambapo Jamhuri Day ilikuwa inafanyika. Watu waliweza kuboycott Jamhuri Day ya William Samoei Ruto, na hii itakuwa ni hafla ya ngapi? Ya pili ambayo William Samoei Ruto anaandaa tangia alipoweza kuingia mamlakani, hafla ya Jamhuri Day ambapo watu wameweza kususia kuweza kufika kwenye mkutano wake. Kumbuka kwamba wakati ule alipoweza kuapishwa mwezi wa 10 tarehe 20 Mashujaa Day mwaka 2022, Wakenya waliweza kususia kufika upande wa UHURU Gardens kuweza kusherehekea siku ya Mashujaa Day. Vile vile Wakenya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023 wameweza kususia kufika kwenye hafla ya Jamhuri Day upande wa UHURU Gardens. Ni kipi ambacho kimeweza kusababisha Wakenya kuweza kususia kufika kwenye mikutano ya kitaifa ambayo haswa inaongozwa na Bwana William Samoei Arap Ruto? Hilo ndilo nataka tuweze kuangazia, lakini kabla ya hapo pata taswira. Mtazamaji wangu, umekwisha ona kuna kitu ambacho camera person ama cameraman, camera women waliweza kufunzwa, haswa wale cameras, wale watu wa kamera wa State House hawawezi wakakuonyesha kama hichi. Unajua hivyo, hicho hawawezi wakakuonyesha kabisa. Na nielewa, iliweza kumchukua Rais mstaafu Uhuru Kenyatta zaidi ya miaka 5 aanze kupoteza umaarufu wake kwa watu. Kumbuka kwamba tangia bwana ama baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kuapishwa kwa awamu ya kwanza hakuweza kupoteza umaarufu jinsi ambavyo William Samoei Ruto ameweza kupoteza. William Samoei Ruto imemchukua mwaka moja peke yake, kwanza si hata mwaka, mwezi, kwa sababu Mashujaa Day ya mwaka 2022 tuliweza kuona Wakenya walisusia kufika upande wa UHURU Gardens. Mwaka moja vile vile Wakenya baada hawajaweza kumwamini kama rais wa taifa la Kenya na wameweza kususia, na badala yake tuliweza kuona watu wachache kabisa, hata akijaribu kuwasalimia watu hawako. Anyway, ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha Wakenya kuweza kususia kufika kwenye hafla hii ya kitaifa, hafla ambayo Wakenya wamepewa Jamhuri Day, wameweza kupewa holiday kuweza kupumzika, angalau kuweza kujiunga na viongozi wa taifa kusherehekea siku ya Jamhuri Day hapa nchini. Kivyangu, kitu cha kwanza ambacho kiliweza kufanya Wakenya kuweza kuboycott, umeweza kuona empty seats upande wa Uhuru Gardens. Na unajua watu wa kamera sasa uwezo wa kuonyesha kule. Na nielewa, kitu cha kwanza ni state of economy. Uchumi wa Kenya umeweza kudorora kabisa. Na hili ndilo swala ambalo naweza nikasema kwamba mtazamaji wangu limeweza kuwafanya Wakenya kuweza kususia kufika kwenye hafla ambayo William Samoei Ruto anaongoza ama aliweza kuongoza ya Jamhuri Day. Kenyans are very angry. Wakenya wanalala njaa. Vyakula vimeweza kupanda, mafuta yameweza kupanda, karo sasa hivi Januari imeweza kupanda, kila kitu in short hapa nchini kimeweza kupanda. Mpaka wanafunzi ambao waliweza kumaliza kidato cha 4 wanataka kuweza kukata ID, pesa za kukata ID ziliweza kuongezwa, death certificate iliweza kuongezwa, birth certificate iliweza kuongezwa, marriage certificate imeweza kuongezwa. In short, state of economy ni mbaya, uchumi wa Kenya ni mbaya, na hakuna mwananchi ambaye atatoka kwake aende kusikiliza ngojera za William Samoei Ruto kipindi ambapo tumbo liko njaa, unless huyo mtu ni mgonjwa, unless huyo mtu ni mgonjwa upstairs. That's why umeweza kuona empty seats. Watu wachache waliweza kufika katika hafla ya William Samoei Ruto, unless uliweza kuonyeshwa VIP seats kule mbele kabisa, pamoja na watu ambao walikuwa wamemobiliziwa, wanafunzi wachache wawili hivi, wale ambao walikuwa wamebeba bendera. Lakini kwa upande wa viti, viti vilikuwa empty. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni state of economy ambayo ni mbaya katika taifa la Kenya. Kitu cha pili ambacho kiliweza kufanya Wakenya kuweza kususia kufika kwenye hafla ya William Samoei Ruto upande wa Uhuru Garden kusherehekea Jamhuri Day ni Ruto's legitimacy. Unajua kuna Wakenya mpaka sasa hivi hawajaweza kuamini kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kuibuka mshindi. By the way, Bwana Ruto aliweza kuingia mamlakani kimungumungu. Aliweza kusaidiwa na Martha Koome pamoja na Wafula Chebukati. Hata ule uamuzi ambao uliweza kutolewa na Martha Koome uliweza kuwashtua Wakenya wote, kwa sababu Raila Odinga alikuwa ametangulia kura mpaka the last minute. All of a sudden Chebukati anatuambia kwamba William Samoei Ruto ndiye aliweza kuibuka mshindi. Mpaka sasa hivi Wakenya wakaweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto, okay, kama unataka Wakenya waweza kuamini wewe ndio uliweza kuibuka mshindi, fungua servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini IEBC ili tuweze kuhakiki yale matokeo ya uchaguzi. Tukipata wewe ndio uliweza kuibuka mshindi, bila shaka Wakenya watakuamini kwamba wewe ndiye rais wa taifa la Kenya. Mpaka sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, IEBC servers hazijaweza kufunguliwa. Kwa hivyo Wakenya wengi bado hawajaweza kumkubali Bwana William Samoei Ruto kama rais wa taifa la Kenya. Hivyo kuna wale ambao hawajaweza kumkubali, hawangeweza kwenda mahala ambapo wanasema kwamba serikali ambayo iko mamlakani iko illegitimate, illegitimate government. Hicho ndicho kitu ambacho ni cha pili kiliweza kufanya Wakenya kuweza kususia kufika kwenye ile mikutano wa Jamhuri Day upande wa Uhuru Garden, kwa sababu hawajaweza kuamini Bwana William Samoei Ruto kama ni rais wa taifa la Kenya. Kitu cha tatu, Wakenya wamechoka na William Samoei Ruto. Unanielewa? Wakenya wamechoka na William Samoei Ruto. Wakenya wameweza kuchoka na William Samoei Ruto kivipi? Ukiweza kuona Rais hayati Mwai Kibaki alikuwa ni mtu ambaye haonekani kila saa, lakini kazi yake ilikuwa inaenda nywee, maendeleo yalikuwa yanaendelea nywee, uchumi ulikuwa unaendelea nywee. Rais hayati Mwai Kibaki ambaye sasa hivi utawala wa Bwana William Samoei Ruto wanasema eti kwamba wanataka kuiga, alikuwa anajificha State House 3 good months mpaka Wakenya wanaanza kuuliza, Mwai Kibaki yako nchini? Mwai Kibaki yuko sawa, lakini serikali yake iko sawa, mawaziri wanafanya kazi vizuri, hakuna corruption. Unaniona? Wakenya wameweza kuchoka na William Samoei Ruto. Kwa nini? Bwana William Samoei Ruto leo utaweza kumpata ako upande wa Kisii, Anapeana ahadi za uongo, aseme kwamba nitapeana ajira kwa vijana 400,000. Kesho siku ya Jumatano umpate ako Nairobi, anazungumza na vijana, awaambie nitawapea vijana kazi 500,000 za digital. Kisii aliwaambia 400,000, Nairobi amewaambia 500,000. Jumapili umpate Kiambu, yuko upande wa Kiambu anazungumza na watu kule, awaambie kwamba nitafanya nini, nitawatafutia kazi upande wa Canada, kazi milioni 1. Sasa Wakenya wameanza kulose ile moral ya kutaka kumuona William Samoei Ruto kwa sababu wanamuona leo, wanamuona kesho, wanamuona kesho kutwa. Tumetake example ya Rais hayati Mwai Kibaki, angekuwa anajificha State House 3 good months. Ikifika siku ya Mashujaa Day ama ikifika siku ya Jamhuri Day ndiye anaonekana. Ulikuwa unakuta kwamba Wakenya walikuwa na ile moyo, walikuwa na ule moyo wa kutaka kumuona Mwai Kibaki ako wapi, anaonekana kivipi, mbona alikuwa anajificha. Lakini huyu unampata ndio yule Amerika anaongea, ndio yule Japani anaongea, ndio yule China, ndio yule Kiambu, ndio yule Kisii. Sasa Wakenya wamekwisha poteza ile moral ya kwamba wanataka kumuona William Samoei Arap Ruto. Kitu kingine mtazamaji wangu ambacho nahisi kwamba kiliweza kufanya Wakenya kuweza kususia kufika kwenye Jamhuri Day ya William Samoei Ruto ni empty promises ambazo William Samoei Ruto aliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni, ambazo anazidi kuwapea Wakenya mpaka sasa hivi. Kumbuka kwamba William Samoei Ruto kipindi ambapo aliingia mamlakani alisema kwamba atapunguza unga chini ya miezi 3, atapunguza taxes chini ya miezi 3, atapunguza kitu ambacho kinaitwa karo chini ya miezi 3. Lakini jinsi ambavyo mtazamaji wangu mnaona sasa hivi vitu ni kinyume na vile ambavyo alikuwa anawaambia Wakenya. And these empty promises might have led Wakenya kuweza kuboycott hii hafla ya Jamhuri Day upande wa UHURU Gardens. Take an example mtazamaji wangu. Kwa wale Wakenya ambao hawaishi hapa nchini, wanaishi katika rubaa za kimataifa, kipindi kile cha corona hapa nchini ambapo Uhuru Kenyatta aliweza ama Uhuru Kenyatta alikuwa ni rais wa taifa la Kenya kabla hajaweza kustaafu, wazazi waliweza kuumia sana, na si eti Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuwaumiza, hapana, ni hii calamity ambayo iliweza kuwapata Wakenya ya corona, ambapo ulikuwa unapata kwamba miula ya shule imeweza kufinyiliwa. Wanafunzi walikuwa wanaenda shuleni miezi 3, yani miezi 2 wanafunga muhula wa kwanza, miezi 2 wanafunga, wiki 3 wanafunga. Sasa ulikuwa unapata kwamba wazazi waliweza kulazimika kulipa karo nyingi. Kipindi cha kampeni, Bwana William Samoei Ruto akaweza kuchukua ile advantage kwamba Wakenya walikuwa wanalipa pesa nyingi kipindi kile cha corona, na unaelewa kipindi cha corona kiliweza kuwafanya wazazi wakaumia kulipa karo. Akasema kwamba iwapo ataingia mamlakani ataweza kupunguza karo. Lakini Januari ni nini? Januari karo zitakuwa zimeongezwa. Hivyo hizi empty promises ambazo William Samoei Ruto alisema atapunguza karo, na sasa hivi inaitwa school fees imeweza kutolewa Januari, karo zimeweza kuongezeka. Wazazi hawangeweza kutoka nyumbani kwao waende kusikiliza empty promises zingine on top of kwa zile ambazo waliweza kupewa ambazo hazijaweza kutimizwa. Na nielewa. Kitu cha mwisho ambacho mimi naona kwamba kile ambacho kiliweza kufanya Wakenya kuweza kuboycott hii hafla ya Jamhuri Day upande wa UHURU Gardens, jamhuri ambayo Bwana William Samoei Ruto alikuwa anaongoza, ni kwamba Nairobi County inakisiwa kwamba ni ngome ya Raila Amolo Odinga pamoja na ni ngome ya Uhuru Kenyatta. Do you agree with me on that? Unakubaliana na mimi kwa hilo? Nairobi ni ngome ya Raila pamoja na ni ngome ya Uhuru Kenyatta. Majority of the Kikuyus wenye waliweza kufuatia William Samoei Ruto kura sasa hivi wana regret. Biashara zao zimeweza kudorora. Kanjos wanabomoa biashara zao. So there is no need ama there is no way mtu ataweza kutoka kwa nyumba yake biashara ziliweza kuharibiwa aende kumuona William Samoei Ruto mwenye aliweza kuharibu biashara zake. Na ni leo mtazamaji. Vile vile Nairobi County watu ambao wanaitwa Kalenjins ni wachache mno. Hata kama wangeweza kujitokeza wote kuelekea upande wa UHURU Garden, hawangeweza kujaza ule uwanja.
Take an example. Sasa hivi Raila Odinga angekuwa amefanya handshake na William Samoei Ruto. Take an example. Let's imagine ule uwanja wa Uhuru Garden ungejaa kivipi? Take an example. Watu ni wangapi ambao wangejitokeza kutoka upande wa Lang'ata kuelekea upande wa Uhuru Garden? Ingekuwepo Raila Odinga angekuwa amefanya handshake na William Samoei Ruto. Si ni watu wengi sana? Watu kiasi kipi wangeweza kujitokeza upande wa Kibra kuelekea upande wa Uhuru Garden iwapo ama endapo Raila Odinga angekuwa amefanya handshake na William Samoei Ruto? Kitu kingine, watu ni wangapi ambao wangetoka upande wa Kawangware kuelekea upande wa Uhuru Garden iwapo Raila Odinga angekuwa amefanya handshake na William Samoei Ruto? Vile vile Mathare, hizo ni ngome za Raila Amolo Odinga penye watu wameweza kujaa. Jiulize, watu ni wangapi ambao wangetoka pande hizo kuelekea upande wa Uhuru Garden? Kwa hivyo hii ama hili swala la kwamba Nairobi ni ngome ya Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta huenda liliweza kuchangia watu kuweza kuboycott kufika katika hafla ya Jamhuri Day ambayo ilikuwa inaongozwa na William Samoei Arap Ruto, rais ambaye aliweza kutangazwa kikatiba kama ni rais wa taifa la Kenya. Na mwisho kabisa, kile ambacho mimi nahisi kwamba kiliweza kufanya watu kutofika wengi kabisa kwenye upande wa Uhuru Garden kwenye siku ya Jamhuri Day ni kwamba, mtazamaji wangu, unajua kwenye hafla kama hizi huwa serikali imeweza kutenga kando pesa za kuweza kumobilize Wakenya kuweza kufika kwenye hafla ile. Sasa haijulikani iwapo serikali iliweza kutoa pesa za kumobilize Wakenya, kwa sababu kutoka hapo nyuma kulikuwa kuna pesa za kumobilize Wakenya. Hata kipindi cha Moi kuna pesa za kumobilize Wakenya kuweza kuwaleta Wakenya waingie hapa na pale. So haijulikani iwapo utawala huu jinsi ambavyo wamekuwa wakiimba kwamba wanataka kupunguza pesa za matumizi, haijulikani iwapo waliweza kupunguza pesa za mobilization ama kama waliweza kupeana pesa za mobilization. Mtazamaji wangu, kuna mtu ambaye ameweza kulalia kazi yake. Kuna mtu ambaye baada ya hii hafla ya Jamhuri Day kukamilika atakuja kuulizwa maswali sio haba, atakuja kuulizwa maswali na itakuwa itamkalia vigumu tena zaidi kuweza kujibu, kwa sababu huenda huyu mtu aliweza kupewa pesa aweze kuwaleta Wakenya, lakini akakosa kuwaleta Wakenya kwa uwanja. Na unajua ni aibu tena zaidi kipindi ambapo marais wawili watatu wameweza kukuja kujumuika na Bwana William Samoei Ruto kwenye hafla ya Jamhuri Day, alafu wanapata kwamba ni empty, empty seats upande wa Uhuru Garden. Na waliweza kututangazia kwamba wamefungua Uhuru Garden kuanzia majira ya saa 11 asubuhi ili Wakenya waweze kufika. Ukitaka kuamini kwamba ile taifa la Kenya huwa wana mobilize Wakenya, angalia wale Wakenya ambao ama ile kashfa ambayo iliweza kutokea upande wa Kericho County kipindi cha Mashujaa Day. So uliweza kusikia watu waliweza kufariki, wengine walikanyagana. Walikuwa watu wengi, watu kutoka upande wa Nandi, watu kutoka upande wa Kitale, Eldoret, Kericho, Bomet walikuwa wameletwa na magari. That's what we call mobilization. So maybe kuna mtu ambaye mahali atakuja kujibu maswali, mbona watu hawa hawakuweza kufika wingi kwa uwanja. Anyway, I think as per me I've explained to you kitu ambacho kimeweza kufanya watu kutofika kwa uwanja. Ningependa nawe kuweza kuniambia wewe, kulingana nawe unahisi ni kwa nini watu hawakuweza kufika kwa uwanja kwenye hafla ya William Samoei Arap Ruto, hafla ya Jamhuri Day. Niliweza kukuonyesha, uliona empty seats. Waliweza kumobilize watoto wachache tu hivi, wale ambao walikuwa wamepewa t-shirt ambazo ni za kuchora bendera ya Kenya, kwa sababu walielewa kwamba watoto wao kufika kule ni haraka. Na unaelewa kwamba Mkenya hawezi akatoka nyumbani kwake akiwa amelala njaa. Taxes ni zile ziko juu, kazi hamuna, Wakenya wanakuwa employed kiukabila, Wakenya wengine wanafutwa kazi, watu hawawezi wakafika kwenye Jamhuri Day upande wa Uhuru Garden, kipindi ambapo hapa nchini Tunazidi kushuhudia blackout. Blackout. Unajua ni hasara kiasi kipi Wakenya wameweza kupata kutokana na hiyo blackout? Anyway, unahisi ni kwa sababu gani ambayo iliweza kufanya Wakenya kuweza kukataa kufika kwenye ile hafla? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako la maoni. Na rejea na mengi tena zaidi, tafadhali usikose kupiga subscription, maanake ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media. Na rejea na mengi tena zaidi. Bye bye.